Hii ni Ayo TV, mimi ni Edwin Kamugisha na ripoti kutokea hapa Dodoma. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Ummy Mwalimu leo ametoa ufafanuzi wa jinsi wizara hiyo itakavyozitumia shilingi bilioni 535.6 ilizopewa kutoka kwenye fungu la fedha za mapambano dhidi ya COVID-19 trilioni 1.3 kutoka IMF, ambapo kwa kuanza ameagiza viongozi wote wa serikali ndani ya TAMISEMI ngazi ya mikoa, wilaya na halmashauri kutokutoka nje ya mikoa kwa safari zisizo za lazima bila kibali cha viongozi wakuu wa nchi ili wabaki kwenye mikoa yao na kuzisimamia fedha hizo.
Lakini kwa sababu tuna jambo hili kubwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuelekeza tukifanya vizuri tutapata fedha zaidi. Ninawaelekeza viongozi wote wa serikali ndani ya TAMISEMI ngazi ya mikoa, wilaya na halmashauri kuepuka safari zisizo za lazima zinazohusu kutoka nje ya mkoa wako isipokuwa kwa kibali cha viongozi wakuu wa nchi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ukitaka kutoka ndani ya mkoa wako kipindi hichi ni lazima upate kibali cha Mheshimiwa Rais au upate kibali cha makamu wa rais au upate kibali cha waziri mkuu. Tunataka wabaki katika mikoa yao, tunataka wasimamie kikamilifu utekelezaji wa miradi hii. Kwa hata mimi waziri wa TAMISEMI kama nitawaita, maana yake lazima nipate kibali cha rais au waziri mkuu au makamu wa rais wa kusema waziri, nimekuruhusu uwaite wakuu wa mikoa au wakurugenzi watoke ndani ya halmashauri yao. Of course kwa wakuu wa wilaya tunaweza tukawaita Beatrice siku tatu kidogo, kwa sababu kidogo siku tatu Beatrice hawapo. Angawa kuna nadhani tunaweza tukaita wakuu wa wilaya kwa sababu tulikuwa tangu wameteuliwa hawajapata mafunzo. Kwa hiyo tunaweza wakishapanga vizuri mambo, utekelezaji unaendelea, tunaweza tukaita wakuu wa wilaya, lakini hata wakuu wa mikoa kibali lazima kitoke kwa rais, makamu wa rais au waziri mkuu. Na jingine ambayo nataka kusisitiza, utekelezaji wa miradi hiyo uzingatie thamani ya fedha na ubora wa miradi. Ndugu zangu, fedha hizi tutawajibishana sana. Kama darasa tumesema liwe na ukubwa huu, wewe unatujengea darasa, darasa lako Gerard mnalijenga kwa ngapi kwa ngapi? Mita ngapi kwa ngapi? Upana 15 kwa 20. Watarudia tena, bandikeni kwenye website viwango vyetu. Tukisema darasa linatakiwa labda ukubwa huu, tunasema urefu uwe huu, alafu wewe unatuwekea kibanda cha kufugia mbwa au kuku, hatutaelewana. Alafu unatuletea, tumekwambia tumia tofali za nchi 6, wewe unaenda kutufanyia uhuni, unatumia tofali za nchi 4, hatutakubali. Mkoa. Kwa hiyo nataka wakurugenzi wote wa TAMISEMI na wakurugenzi wasaidizi, kila mtu apangiwe mkoa wake. Kazi hii ndugu yangu tunataka tuifanye kwa ufanisi mkubwa. Na mimi niwe napata taarifa na manaibu mawaziri kila wiki mbili. Tuletee taarifa ya mkoa wako, Tanga wanaendeleaje, Arusha wanaendeleaje, Kigoma wanaendeleaje, Kagera wanaendeleaje. Kwa wakurugenzi mtafanya kazi kwa ushirikiano na makatibu tawala wa mikoa na mtasimamiwa na katibu mkuu pamoja na manaibu katibu wakuu. Mimi na manaibu waziri kazi yetu itakuwa ni kwenda kwenye wilaya. Tukiona kitu hakikidhi vigezo hapo hapo tunamalizana, wala hatusubiri. Na niseme kwenye fedha hizi mkurugenzi atakayevurunda asidhani kwamba tunamuhamisha au kusimamisha kazi. Tunawapeleka moja kwa moja TAKUKURU ili waweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Kwenye hili kwa kweli nitakuwa mkali sana. Mimi na naibu waziri Silinde na Dugange tutapita. Kazi yetu ni kupita, tuna orodha yetu. Kwa hiyo baada ya hapa itabidi mnichambulie kila mkoa sasa umepata kitu gani. Kwa hiyo ili mkuu wa mkoa anapuli tu taarifa zake za mkoa, anajua nini anakwenda kufanya.